Mara yangu ya kwanza tu kufika duniani walinipiga ili wajue eti kama ni mzima. Hapa nikalia. Katika juhudi za kufanikisha napata elimu ya dunia, nilienda shule, lakini ilipotokea tu nimechelewa kufika darasani, walinichapa. Yuko mwanamke niliyempenda sana, lakini akawa mpofu wa kuona thamani ya upendo wangu kwake, akanitenda vibaya. Nikalia kwa mara nyingine. Wazazi wangu, nguzo muhimu ya maisha yangu niliyowazoea tangu naanza kupata akili ya utotoni, hawakukaa sana upande wangu. Mwenyezi Mungu akawachukua, nikalia vibaya. Safari yangu kutokea mbali penye hadithi tofauti ni ya huzuni na kuvutia mno masikioni mwa watu. Maisha yangu hayakuwa ya duara ambalo halina mwanzo wala mwisho, bali maisha yangu mimi ni kama kitenesi vile kinavyodunda mara nyingi zaidi, ndivyo kasi yake ya kupooza inavyofikia tamati. Hakuna yeyote anayeweza thubutu kuonja hisia zilizo ndani yangu, si Isa Kauzeni wala Msevu mtoto wa Forogo. Hakuna. Nimeishi nikiteseka tangu natoka kwenye mfuko wa mama yangu. Nimeishi nikilalama kama sifanyi ibada kumwomba yule wanaomwomba wengine. Imani ya nafsi yangu ilitulia kidogo ilipokutana na Mama Mwajuma, mwanamke aliyenikubali mimi na hali yangu ya kupuliza kibatali usingizi unaponijaa usoni, mwanamke niliyempokea bila kujali kama yungali na mtoto wa kutelekezwa asiyehusika na damu yangu hata kwa tone la ndondondo. Si kwamba sikupenda kuzunguka sehemu mbalimbali za jiji la Mzizima kwa magari yenye ufahari, ila Mungu hakunipa hata mkokoteni, sanjari alinijaza pomoni roho ya kuridhika. Kweli nikaridhika na Mama Mwajuma. Tukila mihogo ya kuchemsha mchana, usiku tunakunywa maji, tunalala kuitafuta siku nyingine. Hakika walimwengu ukiwapa jembe wakalime, watakupiga nalo kwanza mgongoni, ukiwapa tu kisogo kwenda zako. Nilipata furaha ya maisha mimi siku ile tu, siku ambayo mama yangu alinikimbiza nikaoge. Ilimkimbia huku nikifurahi, sababu tu alikuwa ni mama yangu. Lakini tangu hapo mpaka leo nimo ndani ya sanduku hili, sijacheka tena, sikupata furaha ya nafsi tena. Leo nawaona wale waliokuwa wakinikimbia sababu na wadai pesa zangu nilizohitaji kufanyia mahitaji muhimu, ikiwamo kutibia afya yangu iliyokuwa dhoofu katika wiki chache zilizopita. Wapo walio kwenye umati huu wanalia kwa kupoteza kipenzi na nyenzo muhimu katika maisha yao, lakini wako wengine waliojawa na furaha pomoni kwa kuniona humu kwenye sanduku ambalo sikuachiwa hata tundu dogo la kupitisha hewa. Leo nimelala hapa namuona mpaka kijana yule niliyemfumania na mke wangu Mama Mwajuma akinililia eti kwa nini nimeharakisha safari hii, wakati yeye ndiyo chanzo cha mimi kupata maradhi ya moyo kwa kumbeba mke wangu na kwenda naye mbali nisikokujua kwa macho wala maneno ya walimwengu. Nang'amua leo kuwa sura za binadamu wengi zimejawa na unafiki na nyenzo ya kufanya huzuni, ilhali ubaya ulio ndani ya nyoyo zao ni mchafu tena wenye kunuka kwa harufu kali zaidi ya kinyesi cha mtu anayeugua maradhi ya tumbo. Baada ya kuugua kwa muda mrefu na hatimaye leo uhai umeacha mwili wangu, eti Mwajuma ndo unakuja kwenye msiba. Mwajuma, umekuja kunizika au kunifukia ili ufanye yale machafu niliyokukataza bila haya usoni mwako. Mwajuma, nimekulea kwa shida tangu hata hujui kusema mma. Mwajuma, nimekubipu sana kwa simu za kuwazima kwa majirani, lakini hukuwa wa kunipigia wala kuniletea panado nipunguze maumivu ya mwili wangu.
Mwajuma, ulinitupa mie sababu sikuwa baba yako wa kukuzaa eh? Laiti ningelikuwa na uwezo wa kusimama leo japo tu kwa dakika 2, ningeliweka bayana yenu mabaya kwa nyote mnaodanganya huzuni kwa machozi ya kinafiki, ilhali nyenzo kuu ya kifo changu ni nyie mnaogaragara kwa uchungu, ihalikuwa mlininyamazia kimya nilipowabishia hodi kuwaomba maji ya kumezea dawa, mnaonipa sifa mujarab wakati mliniita mjalaana kwa kuibiwa mke na mwanangu kuharibikiwa kisha kunitenga baba yake bila huruma. Maisha yangu mimi hayakuwa funzo kwa watu wengine. Maisha yangu mimi yalikuwa tamthilia ya vituko kwa waja wengi wa dunia hii. Nani aisikie sauti yangu leo nimwambie simulizi hii ya maisha yangu? Nani anaweza walau kudondosha chozi atakapofahamu dunia ni njia na tunapita sote tuliomo ndani yake? Kila anayepoteza uhai si kwamba ni mwenye dhambi nyingi kuliko binadamu yeyote. Kifo kiliwekwa na ni mipango ya Mwenyezi kwa waja wake. Ndiyo maana walioishi kwa ufahari na mali nyingi na walioishi kwa kushindia ugali na chumvi wanakuwa na jina moja pale tu nafsi na miili yao inapoachana. Hautakuwa hapo ulipo siku zote. Kunjua nafsi, lainisha moyo wako.